Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni kweli kabisa, hili jina la wote ili bwana nimepewa na mwanangu wa karibu anaitwa RJ DJ Romsi. Yule ni mwanangu, unaona bwana, ni mtu wangu wa karibu na mkubali sana kutoka moyoni. Kwa hiyo niko na hapana, moja kwa moja ili ajue kama chawa wako yupo ambaye anaitwa Awote, ndio nikaamua kulibandika hili chapa Awote.
Awote. Sawa sawa. Sawa sawa. Tuzungumzie hii Yanga yako.
Sasa
Yanga bwana, leo hapa Mkwakwani mnacheza na Coastal Union.
ya
Unajua mechi haijawahi kuwa nyepesi kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga au dhidi ya Simba au dhidi ya timu yoyote ambayo ina leo mmejipangaje?
Ni kweli kabisa kama unavyoongeza. Mimi kwa mara nyingi naongea kitu ambacho asilia, si papasi papasi. Kweli mechi naweza nikasema kwa ujumla ina matokeo matatu. Tusikosoa kwa sababu juzi tumetoka na ushindi wa goli 5, tukaja kwa kujiamini kabisa. Sawa, Yanga ipo vizuri, Yanga ina wachezaji moja moja anajituma vizuri, unaona bwana. Lakini siwezi kuongea kwamba nikawadharau kosi kwa ujumla, hapana. Tunaingia kwa kuwaheshimu, umeona bwana. Ila uhakika wa ushindi upo, ila siwezi kuzungumzia eti nitawapiga 7 nitawapiga 8, hapana. Hii nayo timu na wana miguu miwili, unaona bwana. Kwa sababu wenzao washafanya mistake, kaka zao baba zao wamefanya mistake, au wenyewe wataingia kwa tahadhari na kutuheshimu.
Lakini mbona mkiulizwa kuhusiana na mechi ya Coastal Union mnakumbushia sana matokeo ya mechi iliyopita? Kuna nini hapo Awote?
Mechi kwamba iliyopita hii ambayo
Ya ambayo mmemkanda mtani.
unajua nikwambia kitu kimoja, lazima tukumbushie kutokana na hao upande wa pili sawa yamepita, hao walikuwa wanaonaga tukiwafungaga wengine wanaongeaga sio sisi tumewafunga hao, tumewafunga.
Si ameshapita?
Sasa hivi tunauliza tumewafunga kina nani? Mwisho wa picha hawaongei. Kwa washajua kabisa, wapo kimya, hawaongei kabisa.
Sasa hivi miji imepoa, naona hata kwenye vijiwe vyenu wanasema kwamba mnawazuia kukaa pamoja na nyinyi bwana mashabiki wa Simba.
Hapana. Wakisema hivyo wanakuwa wanakosea, kwa sababu sisi watu wa Simba na wa Yanga wote ni kitu kimoja, unaona bwana. Sisi wote ni washikaji wa karibu na tunaga ile mpira tu umepita, ila kwa sababu mtu unapoamka asubuhi na hata mwenyewe unapoamka asubuhi kuna mzazi wako au jirani yako lazima umsalimie za asubuhi, bwana mzima, umeshindaje?
Sasa ndio mpaka ufanye hivi.
Sasa za asubuhi anakuwa yupo mbali hivi, ndio za asubuhi, hii ni salamu. Sasa mwisho wa picha mtu anaona kama vile unaona. Sasa utamsalimiaje mtu za asubuhi toka lini Tanzania? Hivi za asubuhi salama, umeamkaje? Ndio hivyo. Sasa naona kama hao tunawaumiza, tuwaumizi, ndio salamu za Kitanzania.
Sawa bwana.
Acheze mpira ni uonekane ile udambwi dambu, unajua ile kwamba na kufunga pale, kama sio pale na kufunga hapa. Yaani ile hasa kule kwa vile vitu nilikuwa sijaviona kutokana ile ukubwa wa mechi na upinzani. Ila kwa leo najua vile vitu nitaviona kwamba kama sija kufunga pale na kufunga pale.
Mnasema usikudu mwingi.
Usikudu mwingi, mapiano mingi, yani ndio hivyo. Nataka vile vitu niwe naviona, kama sikufungi pale na kufunga pale. Kama sikufungi pale na kufunga pale. Hiyo burudani nakuja kuiona hapa.
Au mnataka pira la kizenji lile wanasema kwamba tufunga wala.
Hapana. Sisi hatutaki mpira kama huu. Sisi tunataka mpira ambao wa kuonekana, kwa sababu timu yetu sasa hivi nayo ipo kimataifa zaidi, unaona. Kwa hiyo tunataka tucheze mpira wa kuonekana. Tuonekane na wachezaji wajitume ili timu yetu ionekane kabisa, mambo yaende vizuri. Sio tu tucheze tu kama zenji sijui ni, hapana. Hatupo hivyo. Hapana. Yaani kwamba nakataa iko kitu, unajua mtu kitu kama mwenzako akiona kitu kizuri inabidi ukubali. Ila baadhi tu ya Simba kuna baadhi wengine wanakubali, wengine wanakataa. Ila ni wachache sana. Tuongee hali halisi. Kundi zima la Simba ukichukua Simba 100, si ndio? Ukiuliza bwana Yanga hii unaionaje mazingira yake, utakuta 70 80 wenyewe wanakubali bwana. Kwa ndugu zangu Yanga ya moto, na sasa baada ya kutufunga sisi ile 5G, basi mwanangu ubingwa huu tunawaachia ni wetu. Yaani leo hata kitokea matokeo ya suluhu, na kwanza inatoka wapi? Kwa mfano labda umeniuliza matokeo hayo, na kwanza hayo matokeo yanatokea wapi? Na hata kama akitokea matokeo au wenyewe watasema tu du, ile Yanga ya moto imekuwa hivi, kama sio pale. Kwanza kuna mpasuko mkubwa kwa wenzetu, ila mimi siombei uwe mpasuko mkubwa kutoka na zote timu za Tanzania, unaona bwana, ila kuna mpasuko. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tuna asilimia 95 ya kuchukua ubingwa.
Ubingwa tena.
Tunabeba ubingwa.
Bado mechi ya 8 ndugu yangu.
Na kwambiaje? Na semaje? Mimi kama mimi wote narudia tena, Tunabeba ubingwa. Mtoto kama anabisha abishe, unaona bwana. Lakini ubingwa ukatae ndio hivyo na ukubali ndio. Hata wenyewe wanajua. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, narudi nyuma samahani, lakini kwa wenzangu. Mimi hapa sidhani kama mechi kubwa mnakutana, ushaona matatizo kama yale pale, unakubali tu kuwaacha watu wote, ushaona kama hawa washakuwa mizigo na washakuwa wazee. Kwa nini usiweke watoto wadogo, usiweke damu changa pembeni kule kwa ndugu zangu upande wa pili hao, upunguze magoli. Ushapigwa goli la pili, ushapigwa goli la tatu, kwa nini uje upigwe tano upigwe sita? Kwa nini wale wazee wale usiwatoe ukaangiza kina Kennedy? Unaona bwana, kuna watoto wadogo wadogo pembeni pembeni kuziba yale magepo ili kupunguza.
Sasa hapo hapo sasa kusema kwamba waingize kina Kennedy, yani kwamba atoke nani, Inonga au ukuta wa Yeriko?
Atoke Inonga, atoke yule mzee wao yule amezidiwa yule, huyu mwingine nani wanaita sijui wenyewe kama nani sijui Zingeli, anafuatwa na watu wanne, mabeki wanne wanashindwa kumdhibiti mtu mmoja kama yule pale. Wakati mtu mmoja kama yule unamdhibiti tu na mtoto mdogo mwenzake, lakini ile mizee mingi na watu washachoka. Kwa nini usitoe wale wakaingiza? Mimi nimeona huruma kusema kweli, mimi na huruma sana hao wote. Siongeagi majungu, naongeaga kitu cha kweli. Niwaonea huruma goli la tatu pale ilibidi waingize hata watoto wadogo kidogo wapunguze magoli, hasa tena watu wazee. Tulitaka tupige 8, 10. Sema tule mimi namlaumu sijui Zoa huyu. Mimi bwana Pacome bwana hapana. Mimi kaniuzi sana. Ilibidi apige tule kamba la 6 na 7 lile. Basi. Kwa sababu wameng'ang'ania iwe wiki. Sasa si wabishi, watoe wazee hawataki kuwatoa wazee. Bado wameng'ang'ania wazee. Unaachia nini sasa? Wewe ushakuwa mkubwa, mkubwa ujue wanakuambia mkubwa akanyiki. Lakini hao mwisho wa picha wamekubali tukakanye kwa uzembe wao wenyewe. Tunafanyaje? Sisi tunapiga tu.
Tumalizie na hii ya timu ya taifa. Umeona kikosi cha timu ya taifa kimeitwa, Faisal amerejeshwa tena kikosini, lakini pia Aishi Manula watu walisema kwamba ameruhusu magoli ya kizembe ile siku, lakini ameitwa kikosini. Kile kikosi kwanza umekionaje?
Kwa ujumla wanaangalia uwezo wa mchezaji. Tusiongee kitu ambacho kama majungu. Mimi majungu sipendi. Manula ni golikipa mzuri. Siongope mtu yote. Mimi mwenyewe nishawahi kupitia ugolikipa. Kati ya Manula, ukiniwekea Manula, ukiniwekea na yule mdogo dogo wao nani Alisalimu. Alisalimu anadaka, lakini matatizo ya ugolikipa siku zote, kwanza jambo la kwanza ukiona tema mipira. Kosa kubwa sana katika kubwa sana ugolikipa haitakiwi. Golikipa shikilia mpira. Ikishindikana piga ngumi na ukakisha uende mbali. Kwa mimi Manula na yule dogo, mimi Manula bado nampa namba hii. Sio unaona vizuri? Tanzania wani Manula. Yeye. Sitaki kuongea majungu. Kwa hiyo kama kaitwa Manula, Manula ana matatizo yote kwa sababu kama mtu binadamu kuumwa tumeumbwa, unaweza ukaumwa na ukarudi kwenye nini? Kwenye form. Kwani golikipa ni kujituma mazoezini. Yule kocha anayekufundisha anaona kabisa huyu mtu Manula ana umuhimu wake. Anaenda, unamfanyia hivi anaenda, ana dive, anafanya hivi. Yule mwingine akimfanyia hivi ovyo, kudive mzito, kunyanyuka mzito. Hivyo unategemea wewe utapangwa kwenye mechi? Huwezi kupangwa. Kwa mimi Manula kama Manula bado nampa option namba 1. Hata akitaka Manula aje Yanga, nampokea kwa mikono miwili, namweka pale golikipa namba 2 au anashindana na mzee mwenzake. Diarra na Manula wanashindana tu. Kama namchukua, mimi naamini hicho. Naamini hicho.
Kwa kikosi cha Simba ambacho kilicheza mechi dhidi yenu juzi, ukiambiwa uchomoe wachezaji watatu pale waje Yanga pale kuongezea ongezea nyama pale kwenye kikosi chenu cha Yanga, unamchomoa nani na nani?
Kwamba kikosi cha Simba
Uchukue wachezaji watatu pale waje Yanga.
bwana, mimi bwana hakuna kitu ambacho narudia tena. Mimi kama nikiambiwa kuchukua pale, huyu dogo huyu ambaye walomsajili sasa hivi huyu beki, siku ile tu mzigo Chamaroni yule pale, mimi wa kwanza tunaongea tu kama ushabiki, lakini hapo umeniambia tunarudi kiuhalisia wa mpira, namchukua Chamaroni, Inonga yule pale, kwa sababu pale kuna mizigo mingi kaekewa, ndo watu wanamuona kama mbaya, lakini Inonga bado yupo kwenye ubora, wawili tayari hiyo, namchukua anakuja kwangu mimi anacheza bila matatizo yote.
Wale mabeki wawili,
Alafu kuna dogo mmoja anaitwa Kennedy.
Kennedy Juma, mabeki wote.
Ushaelewa vizuri? Mimi namchukua huyo, si unaelewa vizuri eh? Namweka pale. Na mwingine wa mwisho namchukua na Manula.
Manula bwana
Yeah. Namchukua bila matatizo yote. Usiangalie magoli matano. Angalia mtu anajituma vipi na ana uwezo wake vipi.
na uwezo wake.
Golikipa anajituma vipi kutoa michomo yote ya hatari. Muangalie, usiangalie magoli matano bwana. Tunaongea hali halisi ya mpira. Angalia mwenyewe golikipa jinsi anavyojituma. Mimi Manula bado namkubali.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Amini, kutakia kila la heri kuelekea mchezo wa leo, lakini pia nakushukuru sana.
Asante, nashukuru. Unaongea na Awote chawa RJ. Mwanangu RJ, mimi hapa chawa wako Awote 7 don't share.
Imeisha.
Imeisha.
Crazy Rocket now available on PMBet.